Mshajengwa barabara, mshajengwa mijengo, mtakula hiyo mijengo hebu kukalale. Hodi hodi hodi.
Karibu, karibu mjomba. Hey, mjomba kumpendeza.
Asante sana. Asante. Sasa kake, mimi sina mengi. Kake, sisi ni watu wa serikali kutoka chama hiki unachokijua. Tumetumwa tupite nyumba baada ya nyumba tuchukue vitambulisho vya kupigia kura, na vitambulisho hivi tunavisajili, halafu tunavipiga picha kwa ajili ya watu wa kaya maskini waongezewe mshahara kutoka shilingi 20,000 mpaka 350,000. Kwa hiyo vitambulisho na vihitaji hivi sasa.
Una maana gani ya kuzungumza hivyo? Hebu mkoma.
Bwana wako msikii, nataka vitambulisho vya kupigia kura nivipige picha, halafu nivitume kwa mheshimiwa kwa ajili muongeze mshahara kwenu nyinyi watu wa kaya maskini.
Ina maana baada ya shilingi 20,000 nitapata 100,000, 350,000.
Bila shaka
Ah, ni changu nitakakupa.
ni mshahara nipa,
Ushakipata? Ushakipata, lakini subiri nikamwambie yule mjomba.
Fanya haraka.
Mjomba, wewe mjomba kunkaa kitako mjomba kulala. Neema ndio hii. Tunaambiwa ya kwamba kankuja babu mmoja hapo nje kansema kama tutoe kitambulisho cha kupiga kura pamoja na kitambulisho cha Uzanzibari. Tukishampa tutapata 350,000 baada ya shilingi 25,000.
Baada ya 25,000 wapata 350,000. Fanya haraka baba, fanya fanya.
Babu hapo nje, twende. Neema ndio hii.
Amepata muone hapo. Ama alhamdulillah. Haya, mzee bwana, tusipoteze muda. Kama anavyokwambia ndugu huyo, sisi ni watu ambao tumepangwa kwa ajili ya kupitia nyumba baada ya nyumba, tuchukue vitambulisho vya kupigia kura ili tuvisajili, ili muongezee mshahara kutoka shilingi 20,000 mpaka 350,000. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba munipe vitambulisho haraka. Nipa toba haraka, sije kaonekana. Kamati. Baba.
Amba kumbe ndugu zangu hamuna akili tena, mpumbavu, wapumbavu wa kupigwa. Nina maana siku hizi haihala muyoni niende huko chukua vitambulisho, mwampa huyo mjinga huyo. Huyu ni mjinga tena ni mjinga. Kwa sababu gani nitakwambia ni mjinga? Kampita nyumbani, mimi namuona nani watu kwamba huyo nenda moja kwa moja kwa jirani yangu, wakati anazungumzia yote mimi nasikia mbale na kakitako leo nyema tu watu amba saba
Basi mimi kwa sijavijua.
hujavijua.
Mimi hata
Utajua. Sasa mimi nitakaokuambia ukweli hasa. Siku hizi hawa watu wa mitano tena hawa wanzua mfumo wapita nyumba kwa nyumba, waja wakichukua vitambulisho vya kupiga kura na vitambulisho vya Uzanzibari. Nakwambia tutaongeza mshahara. Wewe haramu, wewe mchunga hasa. Tunaona kwa nini mshahara ukapewa wewe? Nyewe wapumbavu, haya madudu haya.
Sikiliza ndugu yangu, hapa hapa anachokupoteza muda. Hawa tu kama hawa, mheshimiwa kanatuambia vipi? Au viongozi watuambia vipi? Wajinga kama hawa ni wa kupiga, saa hizi ni kupiga moja kwa moja.
Kama
Mkamate, kamata, kamata baba, kamata. Huyu ni kwa shika, shika, kamata baba, kamata. Huyu wajinga kama hawa. Basi niache, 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 mtamuua, mtamuua, mtamuua.
Kashakufa.
Kashakufa.
Mie simo.
Lakini nasema ndifwe mbora. Wajinga kama hawa mbora.
Ama sijui kazi napiga buti la ntasha tomoa.
Tuondokeni, tuondokeni jamaa, tuondokeni, tuondokeni. Ni Yesu
Usiondoke.
Msiondoke.
Mama yangu.
Sasa
Jamani, nishagari kufa. Nishagairi kufa. Nishagairi kufa.
Kwa nini?
Baba, mambo niliyokuta hera. Niseme? Sema, niseme niyakuta. Yaseme. Mariamu wote, eti Mariamu, toba ya Rabbi.
Mariamu?
Marehemu wote waliokufa he.
Itifaki moja, yani wanachama CCM, Chadema, Chauma, Chaumisa, wote hawa wamwombea dua Othman Masoud 2025 26 we rais. Sana hajatosha. Wanasema kwamba wanachukiwa hawa marehemu kwa sababu toka alipotawala huyu kake huyu bati mitano tena hawajatiwa pangani hata siku moja.
Toba
Wanamchukiwa. Wanasema wanamwambia dua Othman Masoud pamoja na jopo lake lote, wabunge, wawakilishi, madiwani, wanamwambia dua ile 2025 bila shida awe rais.
mashallah, toba.
Kwa hiyo na mimi nimegairi kufa kwanza na nashangilia ushindi wa Asante baba, asante. Kumbe vijana ama pole sana, maana mema kupiga buti moja tu ya sikio kutoka, nasema hayana chapata uhalifu.
Baba sikiliza.
Kumbe kugairi.
Sikiliza. Marehemu kafufuka kwa maiti. Hatumetika kufufuka. Huyu kafufuka. Tumpeni sare. Sare, tumpeni sare. Tumpeni sare.
Twataka kuanzia leo hana
Ipo. Masha, mvishe.
Igwerwe ndio.
Ikupue. Ikupue sije katoka vumbi. Ikupue.
Hakuna ujinga tena jamani, ujinga basi. Kwa sio ACT Wazalendo.
Hapa Ikulu moja kwa moja baba Omo. Ikulu moja kwa moja.
Nakwambia vipi? Osmani kashakuwa rais. Jamani, shangilieni mwaka wenye wetu wa ACT. Jamaa, wananchi wa Zanzibar, mtamchagua Othman Masoud, mutampa kura zote. Mikono juu.
Asanteni. Lakini
Muda wetu umefika, hata wakivuta nasi madarakani watatoka tena mambo wasiwasi. Muda wetu umefika,